St Bakhita ikishirikiana na Mavens Chess na Scholastic Center hii leo iliandaa mashindano ya sataranji almaarufu chess tournament eneo la Sabaki. Mashindano hayo yaliyohusisha washindani 43 yaliangaziwa kuwasaidia vijana walio chini ya umri wa miaka 6, 8, 10 na 12 kukuza ueledi wao katika mchezo huo. Mchezo wa sataranji au chess huwasaidia watu kukuza uaminifu wao, uvumilivu na ujuzi wa kutatua shida, mambo ambayo yatawasaidia kufanikisha masomo yao darasani.
Mchezo unaoenziwa na kuhusishwa na unoaji wa bongo ndio unaoendelea. Vijana hao wadogo wakiwa wamejitoa uwanjani ili kuonyesha uledi wao katika mchezo huu. Shule ya msingi ya St Bakhita ikishirikiana na Maven Scholastic Center iliandaa mashindano haya yaliyowaleta pamoja washindani 43. Mashindano haya yalishirikisha vijana wa umri wa chini ya miaka 6, chini ya miaka 8, miaka 10 na miaka 12. Washindani bora zaidi kwa vijana alikuwa Kyle Kuka na alama 6, kwa wasichana alikuwa Riziki Kuka na alama 5. Kwa wavulana chini ya miaka 6, Nathaniel Manyeki alikuwa wa kwanza na alama 4, Liam Gitahi akawa wa pili na alama 2. Wasichana chini ya umri wa miaka 6, Kera Atieno alikuwa wa kwanza na alama 3 na Amor Arodi akawa wa pili na alama 1. Wavulana chini ya miaka 4, Emandiga alipata alama 3, Abel Jakwi akapata alama 3, Bradley Anyango akapata alama 3. Wasichana chini ya umri wa miaka 8, Winnie Kerubo alipata alama 4, Rainil Mora akapata alama 2. Wavulana chini ya umri wa miaka 10, Caleb Miles aliibuka wa kwanza na alama 4.5 akifuatiwa na Joe Musibi na alama 4.5 na Emmanuel Mmo na alama 4. Wasichana chini ya umri wa miaka 10, Riziki Kuka alipata alama 5, Melanie Rita akapata alama 4, Sifanya Boke akaibuka na alama 3.5. Wavulana chini ya umri wa miaka 12, Kyle Kuka alipata alama 6, Michael Runo akapata alama 5, Ian Joshua Matata akapata alama 4. Wasichana chini ya umri wa miaka 12, Laura Hope alipata alama 3.5. Brian Mwai, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji tu.